Mbaya kuna kitu kinaitwa kufanya research na kufanya creativity. Kwa bahati mbaya sisi wasanii wa Tanzania wengi hatupendi kufanya research. Sio tu wasanii, wafanyabiashara wengi hawapendi kufanya research. Wanapenda kuangalia trend iko wapi. Sasa mimi ni mtu fulani ambaye nikikaa nafanya research sana. Wakati watu wengi wanashobokea Nigeria, nikazangu nikapiga mahesabu. Nikasema nataka nifanye Kongo kwa sababu Kongo kabla ya Nigeria ndio ilikuwa taifa kubwa kwenye muziki. Na lina namba kubwa shehe, francophone kubwa. Nakumbuka wakati nataka kufanya nyimbo ya ukiacha Fally, nilikuwa nyimbo ya Inos. Hata nadhani ya Fally pia. Nilipomwambia Bustale hakuwa anakubaliana nayo. Akasema sasa tunaanza kwenda tena masuala ya Kongo, twende huku. Nikamwambia Bustale, kila mtu anaenda huku. Sisi lengo ni kuitawala Afrika nzima, kuitawala Afrika. Usipige base moja. Piga West, piga Central, piga wapi, changanya kote. Huku mimi naona pia kuna hela yetu. Tukafanya nyimbo, matokeo yake umeona. Kwa sababu watu kila mtu ana focus Nigeria tu. Mimi nilifocus kule namba yake kaiona. Kwa hiyo hiyo inataka ufanye research na kulijua soko, sio tu kuimba. Muziki wa kuimba tu ushapitwa na wakati. Lazima ufanye muziki kimikakati. Tanzania, nyimbo za Tanzania zina namba. Nitakupa mfano. Katika mwaka jana, katika nyimbo ambayo inaongoza kwa namba mpaka muda huu tunapozungumza, Enjoy, imefanya na Juma Jux Mtanzania. Enjoy ina miezi 7 ina milioni 70. Si milioni 7, miezi 7, miezi 8. Ina milioni 70. Sasa ukijumuisha na namba kwa ujumla pia, kwa takwimu za juzi ndio ni nyimbo ambayo ina namba kubwa. Kwa hiyo haijalishi, sio kwamba nikifanya na Watanzania nyimbo ziendi namba, hapana, hapana, hapana. Angalia watu wanafanya, tegemea anafanya na nani na yeye mwenyewe pia anajitoa kiasi gani, nyimbo na uzuri kiasi gani. Nyimbo yangu na Ray Tetema namba yake simuona mwenyewe. Nyimbo na Hamo, nyimbo na Zuchu, nyimbo na Mbosso, kila nyimbo watu naogusa nao inafanya vizuri. Sasa inakuwa ni baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa bahati mbaya mimi nakuwa na tatizo moja, mtu nikifanya naye nyimbo, inawezekana nyimbo hiyo ndio ikawa na namba kubwa zaidi. Wachache sana miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuvuka hilo, Zuchu. Sasa kusema Zuchu ndio mtu ambaye nimefanya naye nyimbo, afu baada ya kufanya nyimbo akaivuka idadi ya namba nilofanya naye. Lakini wengi nikifanya nao nikiweka hiyo baba, weza unitafute au ufanyaje, lakini kazi unakuwa uko nayo. Kwa hiyo kote inawezekana vizuri. Takuja katika tuzo. Kwanza nawapongeza kweli ile. Nimeona juzi inatangazwa kwamba tuzo zitakuwa zinaruka katika vituo tofauti tofauti wamevitaja, na nikitazama kwa namna tu ya uandaaji naamini wameandaa katika namna iliyokuwa nzuri ambayo itasaidia sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza na nawatakia kila la heri. Unajua kwa nini nilisema nisingependa kushirikishwa? Kwa sababu tuzo zilisimamia katika namna ambayo haikuwa ina uhaki. Unajua mimi sitaki tuzo za unipe kwa sababu umeonea huruma, sitaki iwe hivyo. Napokosa ninyime, nisipostahili ninyime, napostahili nipe. Sasa sababu kuu ya tuzo zetu zilisimamaga, kuna figisu zilifanyika na mimi ndo nilofanyia hizo figisu, sio mtu mwingine shehe. Waandaaji walioshiriki walikula matusi mtandaoni mpaka wakaanza kuomba msamaha kwa kufanyia figisu mimi na kamati ambayo ilipewa kusimamia hizo tuzo. Kwa sababu mara nyingi inachotokea kamati inakuwa inataka ikuendeshe msanii. Yaani kama sikiza nikwambie, kama utafanya na jambo langu usiponifanyia sikupi tuzo. Ha, umri huu mimi siwezi kuishi maisha hayo. Kwa hiyo kamati inapokuwa imekaa kiuhalali, hakuna mtu atakataa kushiriki. Yaani je, kamati imekaa kiuhalali? Sasa unajua investment kana kwambia kutoka kufanya nyimbo juzi music video 190 something USD zaidi ya milioni 600. Alafu mtu kisa pengine alikuwa na kidem chake, alikuwa demu wake na birthday, Simba huwezi kuja kuimba kwenye birthday mwangu hapa. Ha, ukakataa kunyima tuzo. Kwa hiyo akaiwe investment yako karibu ni milioni 600. That's where we tulipotoka ndo kulikuwa kuko hivyo. Kwa hiyo ile kusema mimi nisingependa kushiriki, kunguru muoga, nilikuwa naepusha mbawa zangu kwa sababu investment ya muziki sasa hivi ishakuwa kubwa. Nishaekeza mafedha, nishaekeza mambo mengi. Hii ni biashara, hatuimbi tena for fun. Naeka hela nipate fedha, naeka fedha nipate fedha. Sasa inapokuwa sasa tuzo na kitu kimoja, either.
Ipandishe biashara yako au ishushe biashara yako. Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali ilikuwa haijafanya vizuri. Kama nyimbo yangu haikustahili, watu wanajua, Watanzania wanajua. Isipostahili usinipe, inapostahili nipatie. Sasa mwanzoni kulikuwa kuna jambo ambalo yaani wewe unastahili kama huyu tunamchinja. Huyu, kwa hiyo inabidi wewe uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, afu unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. Shehe vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ah, wewe imeshavuka. Kwa hiyo tatizo ilikuwa tu uhalali. Na nishauri kamati wameanza vizuri. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, na kipekee nimpongeze sana BASATA. Sana Dr. Mapana nimpongeze sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Pata bahati ya kukaa naye. Amesomea masuala haya sana kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza nampongeza, naipongeza baraza zima la BASATA, kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazoleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika zinakufa au zinakosa thamani kwenye kuto kusimamia katika. Unakumbuka kulikuwa kuna tuzo za MTV. MTV baba, ulikuwa ukikosa tuzo ukirudi nyumbani Tanzania hata watu wenyewe walalamika kama Simba, ile ulikuwa uchukui baba. Yaani unajua kabisa. Kwa hiyo wakisimama katika misingi ya kwamba ya haki, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, tuzo zetu zitafuatiliwa kwa ukubwa sana, zitanyanyua, zitaleta chachu. Lakini zikianza mazingira kwamba eti nimempigia simu jana hajapokea, ata enjoy. Hatuwezi kufika. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri na washauri wasimame tu kwenye haki na zitaenda vizuri sana.
Oh yes, tuendelee kufuatilia mitandao ya kijamii kufahamu zaidi, lakini pia kama ambavyo nilieleza awali kuna brunch hapa, au sio ndugu waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Kwa kumalizia, nitamwomba dada Esther aweze kumkaribisha mkurugenzi wa masoko, right, kutoka Serengeti tupate moment ya picha. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nitaomba tuweze kupata moment ya picha. So karibu dada Esther tuweze kumkaribisha mkurugenzi wa masoko kutoka Serengeti.
Asante, asante Obi, ila Diamond anataka kutukumbusha kitu kwa kumalizia.
Ndio.
Wakati tunamalizia, naomba niwakumbushe kwamba tarehe 24 tunampokea bosi anakuja. Tarehe 26, 27 tamasha zetu za kucelebrate kama Watanzania kwa hadhi ya juu, Tanzania wetu. Kiingilio popote ulipo sasa hivi, nenda kanunue Serengeti yako, unapata kiingilio, ndio unapata hapo tiketi yako ya kuingia. Tukutane pale, tu celebrate, tu enjoy, tufurahie. Binafsi.